Mtazamaji, niko na binti Eliza. Eliza ametokea Kigoma kama nilivyowaambia, na Eliza anaposoma atatuambia, lakini pia atatuambia alikuwa na hali gani wakati anakuja kwetu na ni nani alimwelekeza kuja kwetu. Eliza tunazungumza naye ili iwe kwa watoto wengine wenye changamoto kama ya Eliza, lakini wazazi bado hawajali, yawezekana, au pia wazazi hawajajua ni wapi waende waweze kupata suluhisho. Eliza, umeng'aa uso, nilikupa hii eh?
Ndio.
Ndio imekufanya umekuwa hata wewe mwenyewe ukijiangalia kwenye kioo eh?
Ndio.
Au ni kwa sababu umepona na hiyo inachangia, si ndio? Okay, Eliza, wewe unaitwa Elizabeth nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth John, natokea Kigoma, nasoma shule ya Mount Carmel Girls iliyopo Kigoma.
Sister wenu mkuu anaitwa nani?
Sister wetu mkuu anaitwa Sister Teres.
Niliongea naye kwenye simu, dada anaongea sijui ni Kiswahili cha Kihindi kile. Eliza matibabu apumzike, tunasikitika, anaumwa sana. Yaani akikasirika anakuwa mkali. Ehe, Eliza, mimi nataka unihadithie historia ya maisha yako mpaka umefika kwetu. Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Mimi ni mtoto wa pili kwenye familia yetu.
Kwa nani na nani?
Wa kwanza anaitwa Mary John, wa pili ni mimi ambaye naitwa Elizabeth John, wa tatu anaitwa Matthew John, wa nne anaitwa Efrasia John.
Efrasia yule mdogo mdogo alikuja na mama.
Ndio.
Hebu niambie, ilikuwaje mpaka ukafika kwetu? Ulishapita wapi? Usitaje majina ya zile hospitali ulizoenda, taja tu nilishaenda hospitali nyingi, kama ni tano, kama ni sita, mpaka umefika kwetu. Ilikuwaje na ulikuwa unapitia changamoto gani?
Hospitali nilizopita ni nyingi, ni idadi yake zinaweza zikafika hata nne ambazo nilipita, zilikuwa nyingi. Lakini baada ya kufika form 1 mwezi wa nne I think, wazazi walipata namba wakati bado tukiwa tuko shule. Niliporudi mwezi wa sita, hali ilikuwa mbaya. Wazazi wakawa wamesema ikifika mwezi wa tisa tunaweza tukaja huku hospitali. Ilivyofika mwezi wa tisa tulikuwa tumefunga likizo
Ambao ndio huu sasa mwezi huu.
Mwezi huu hapa tumefunga likizo za wiki 2. Ndio nikawa nimesafiri kutoka Kigoma kuja huku.
Hebu unakumbuka siku ya kwanza wakati naanza kukuona kuuliza maswali ukawa unalia, nakwambia Eliza, uamini kama utapona, unasema nimeshazunguka sana, nimekata tamaa. Kwa nini ulikuwa unalia sasa?
At the first time nilikuwa na huzuni sana na pia nilikuwa na furaha kwa sababu aliyenihudumia nilikuwa na shauku sana kumuona since I was young, na namshukuru kwa alivyofanya kwa nafasi yake.
Waliopita madaktari wengine.
Ndio, na wengine walivyofanya. Hata hapa nilipofika alinihudumia toka nilipofika siku ya kwanza, alichukua muda kwangu kuweza kunihudumia.
Ambaye ni mimi hapa.
Ndio.
Sasa Eliza, sema ninakushukuru, umenihudumia, umechukua muda wako, umenisikiliza, umenipenda kama mtoto wako, lakini mpaka hapa tulipofika kuna matumaini makubwa sana, kwa sababu pati tena yale maumivu, sasa hivi unatembea umenyooka, si ndio?
Ndio.
Darasani ulikuwa unawezaje kumudu?
Darasani nilikuwa najitahidi angalau, pamoja na kuwa nilikuwa na maumivu, lakini as long as how nilikuwa napambana.
Ni maumivu gani makali ulikuwa unayapata?
Maumivu yalikuwa ni kwenye mgongo, usawa wa kwenye maunganisho ya mgongo, kuanzia kwenye miguu, muda mwingine unakuta pakiwa na baridi kali, kwenye supu panavuta, nilikuwa naumia sana.
Na ulikuwa unapata ganzi na moto?
Ndio.
Na wakati uko shuleni unaendelea na masomo, ilikuwa ikikutokea hiyo hali, ulikuwa unafanya nini?
Mara nyingi nilikuwa nimeenda kabla tulipokuwa tumeenda mwezi wa kwanza, kulikuwa na dawa tulizotumiwa kutoka Kutoka hospitali nilikuwa nazitumia za kuchua na nilikuwa naendelea kutumia. Nilipokuwa nasikia hali ya maumivu nilikuwa napaka.
Na umekunywa dawa za kupunguza maumivu kwa muda gani?
Nitokea I think toka darasa la tano, mpaka form one.
Darasa la tano. Darasa la tano, la sita, la saba, form 1 sasa hivi.
Ndio.
Ulikuwa kila siku lazima unywe dawa za kupunguza maumivu?
Nilipokuwa nipo darasa la kwanza, darasa la tano, la sita na nilipokuwa darasa la tano na la sita nilikuwa dawa za maumivu na meza, zikitokea zimeisha nilikuwa naagiza hospitali.
Kwa hiyo ukawa unaishi tu na dawa za maumivu?
Ndio.
Pole.
Na kufanya mazoezi pale hospitali.